Na kuamuliwa. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Rais William Ruto ameteua kamati ya kitaifa inayojumuisha watu 129 kuangazia upya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu ambao umeibua mjadala mkali hapa nchini. Kamati hiyo ingawa ama imegawanywa katika kamati ndogo nne na itashughulikia masuala muhimu ya mfumo huo kama vile gharama za karo, miundo ya mikopo ya wanafunzi na rufaa kuhusu ustahiki wa ufadhili. Ikiongozwa na Profesa Japheth Micheni Ntiba, kamati hiyo itajaribu kutatua masuala ambayo yameibuliwa na wazazi, wanafunzi na wadau wengine kwa nia ya kuimarisha mfumo huo mpya wa ufadhili. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Kwenye gazeti rasmi la serikali, Rais Ruto aliteua kikosi cha kuangazia upya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu na taasisi za vyuo vya ufundi. Kikosi hicho kitagawanywa katika kamati ndogo nne zitakazopewa majukumu tofauti, ikiwa ni pamoja na kushughulikia rufaa zinazohusiana na uainishaji wa wanafunzi kwa ajili ya ufadhili na ugawaji wa mikopo. Pia itapitia gharama za programu za masomo ya vyuo vikuu, jambo ambalo linaweza kusababisha kupunguzwa kwa karo, suala ambalo limekumbwa na upinzani hivi karibuni. Aidha, watachunguza muundo wa mikopo ya wanafunzi ili kuhakikisha mfumo wa ufadhili ulio bora zaidi kwa taasisi za elimu ya juu. Kamati hii itajumuisha watu 129 ambapo wenye viti na makamu wenye viti wa kamati ndogo wataunda bodi ya uratibu wa kamati ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu ambayo itaongozwa na Profesa Japheth Micheni Ntiba. Mfumo mpya wa ufadhili umekosolewa kuwa hauna usawa, huku makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wazazi, wanafunzi na wahadhiri wa vyuo vikuu wakionyesha wasiwasi wao. Masuala haya yanaonyesha kutoridhishwa na jinsi mfumo huu unavyotekelezwa na athari zake katika upatikanaji wa ufadhili wa elimu.
The new funding model, the union is very clear, we have rejected it. Because one, we have not been told the mode of disbursement. How will it be disbursed?
The government promised a fair and equitable funding model, but what we have is instead a situation where students are being burdened with financial situation, expectation they cannot meet.
Licha ya upinzani mkali, Rais Ruto ameendelea kutetea mfumo mpya wa ufadhili, akisisitiza kuwa unalenga kushughulikiwa viwango tofauti vya udhaifu wa wanafunzi. Alisisitiza kuwa taifa linahitaji mfumo wa ufadhili unaozingatia mahitaji ya wanafunzi badala ya vipaumbele vya taasisi.
The banding did not start with this fund, with this model. Everybody should know that. We started the banding in 1996. There has always been banding.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameitetea kampuni ya Adani inayotaka kupewa kandarasi nyingine ya shilingi bilioni